Mzazi atajua mwanafunzi amepata pesa kiasi fulani ya kusomea pale university ama pale kwa TVET. Na vilevile tumesema wale ambao ni wadosi kama mimi, Musalia hapa, gavana hapa, na hawa wengine wadosi hawa wabunge hawa, sisi university pale, mtoto wa mama mboga apatiwe 100% scholarship, lakini mtoto wa Chome na mimi wapatiwe 20% kwa sababu sisi tunaweza kulipa hiyo ingine, si ndio? Kuliko kusema ati mtoto wa mama mboga apate 50% na mtoto yangu apate 50%. Hapana, si ndio? So that we can create equity, we must make sure that the vulnerable in our society get affirmative action so that we can have all our children to go to school. Mimi nataka niwaeleze watu wa Taita Taveta County ya kwamba hiyo ndio barabara tunataka tutembee pamoja. Vile vile tumekubaliana matatizo ya njaa ni matatizo ambayo lazima tuyatatue na tuyatatue kikamilifu. Mpango ambayo tumeweka ni kwamba hatuwezi kutatua gharama ya maisha ama hata gharama ya chakula ati kwa kwenda sokoni. Chakula haitoki sokoni, chakula inatoka shambani. Ama huku kwenu inatoka sokoni? Ukienda sokoni utaweza kubadilisha mambo ya chakula kwa njia gani? Ndio tumesema kama serikali tunaweka pesa sio sokoni, tunaweka pesa kwa wakulima shambani. Mwaka huu tumetumia shilingi karibu bilioni 10 kuhakikisha ya kwamba wakulima wetu wanapata mbolea. Tumepunguza, vile niliwaeleza wakati tulikuwa tunaenda kwa uchaguzi, tumepunguza mbolea kutoka shilingi 7,000. Saa hizi mwaka huu tuliuza na 3500. Mimi nimesema tupunguze tena kutoka 3500, kuanzia wiki hiyo ingine itakuwa 2500. Na tunataka mbolea isipatikane mbali, tunataka mbolea hiyo iletwe karibu na wakulima, na tutafanya kolabo na county governments. Huyu gavana wetu atusaidie store karibu na wananchi, tulete mbolea pale, mwananchi akutane na mbolea hapo, ndio tuweze kuzalisha chakula, tuondoe shida ya njaa katika taifa letu la Kenya. Sijui kama tunaelewana. Wale walijaribu kubadilisha ati mambo ya chakula ati through subsidy ya unga pale, ikaharibika, tukatumia bilioni 8, sijui nani alipata, sijui nani alikosa, ikakuwa ni hasara tupu, na hata hawakulipa. Mimi ndio nimekuja kulipa. Ndio unaona hasara wamenipatia hii watu. They didn't pay, walitangaza tu oh, iko subsidy na hakuna kitu. So mimi nataka niwaambie hivi, hiyo mpango ndio itatusaidia. Na nawauliza Wakenya wale wanashindana na sisi wanasema.